Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kama ambavyo tunafahamu, msanii Diamond Platnumz pamoja na mwanamama Zari the Boss Lady, hawa watu hawapo sawa. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo Zari the Boss Lady amechagua kuwalea watoto wake peke yake, basi unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Diamond Platnumz anakwenda kuwapoteza watoto wake huku akiwa anaangalia kwa macho hivi hivi. Sasa ukiangalia ni muda mrefu sana Zari the Boss Lady hajawahi kabisa kutumia ngoma yoyote ya msanii Diamond Platnumz kama vile kufanya nayo challenge au kujirekodi na kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tunaweza kusema baada ya hawa watu wawili kugombana, basi ni ngoma ya kwanza ambayo Zari the Boss Lady ameamua kuitumia kuifanyia challenge yeye pamoja na mtoto wake ambaye ni Tiffah. Na ukiangalia Zari the Boss Lady aliamua kutumia hii ngoma na akaonesha ni kwa namna gani ni kama vile yeye kinyongo hana au ameamua kupotezea lile sakata la kwamba yeye amegombana na mzazi mwenzake msanii Diamond Platnumz, au ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ni kama vile Zari anatuchanganya, ni kama vile Zari tunashindwa kumuelewa ni kitu gani ambacho anakifanya. Ukiangalia yeye pamoja na mzazi mwenzake msanii Diamond Platnumz hawapo sawa mpaka dakika hii. Tunaweza kusema msanii Diamond Platnumz hazungumzi na Zari the Boss Lady, lakini ni kwa mara ya kwanza Zari the Boss Lady ameamua kutumia ngoma hii mpya ya msanii Diamond Platnumz, ngoma hii ya Sasampa, na kuifanyia challenge na baadaye akaposti katika ukurasa wake wa Snapchat. Kila mmoja ameweza kucomment kuonesha wazi kwamba Zari the Boss Lady kitu ambacho amekifanya ni kitu kizuri, kwa sababu ukiangalia watu wengi walikuwa wanasema wamegombana na Diamond. Sasa namna ambavyo ameweza kufanya challenge ya hii ngoma ya mpya ya Diamond, basi kila mtu amenyamaza, ameshindwa kuelewa Zari anamaanisha ni kitu gani. Ni kweli kwamba waligombana na Diamond au hawa watu hawajawahi kugombana? Kwa sababu tunafahamu sakata ambalo linaendelea kati ya Zari pamoja na Diamond ni sakata ambalo bado halijapatiwa ufumbuzi, kwa sababu ukiangalia mpaka dakika hii Diamond Platnumz hajaenda kuwasalimia watoto wake wawili Tiffah na Nillan. Yaani kiufupi Zari the Boss Lady amempiga Diamond block, au tunaweza kusema amempiga stop ya kwenda kuwaona watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan, baada tu ya kauli mbaya ambayo aliizungumza katika moja ya interview yake huko nchini Marekani. Lakini tunaweza kusema Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, hawa watu wana uhusiano wa karibu sana, na tunaweza kusema huu ugomvi ambao basi umetokea baina yao ni lazima tu utaisha, kwa sababu hawa watu tayari ni wazazi, tayari wana watoto wawili Tiffah na Nillan. Basi unaweza kuona kuna kitu cha kuwaunganisha upya, kuna kitu ambacho kitasababisha hawa watu wakaombana msamaha na wakasameheana moja kwa moja. Lakini baada tu ya hii ngoma ya Sasampa mwanamama Zari the Boss Lady kuifanyia challenge, basi watu wengi au mashabiki wengi wamekuwa na matumaini makubwa sana kwamba kuna uwezekano mkubwa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady basi wakaweka mambo yao sawa, baadaye wakawa wanawalea watoto wao vizuri kabisa Tiffah na Nillan kama ambavyo mwanzo walikuwa wanafanya. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo Zari the Boss Lady kwa sasa hivi ameamua kutulia, lakini pia ni ameamua kukaa kimya kuhusiana na hili swala la kwamba watoto wake mara nyingi sana wanamuuliza kwa nini baba apigi simu, kwa nini baba haji kutuona. Lakini Zari the Boss Lady anapotezea, ni kama vile anajionyesha kwenye mitandao ya kijamii hayo maswali hayamuumizi, lakini pia anajionyesha kwenye mitandao ya kijamii kwamba haumii kuona watoto wake wanamisi baba yao, na yeye ana uwezo basi wa kutimiza hiyo haja ya watoto wake, lakini anaweka kiburi. Zari the Boss Lady ameweka kiburi, lakini pia upande wa msanii Diamond Platnumz na yeye pia ameweka kiburi. Hao watu wamenuniana, kila mmoja anasubiri mwenzake aje aombe msamaha. Haya, ukiangalia Zari na yeye anasubiri Diamond aje muombe msamaha, lakini pia ukiangalia Diamond anasubiri Zari the Boss Lady yeye ndiye aje kuomba msamaha, ili mradi kile kitu kiweze kukaa sawa moja kwa moja. Lakini kuna swali moja ambalo mashabiki huwa wanajiuliza sana kwamba ni kwa nini msanii Diamond Platnumz anapogombana na wazazi wenzake kama hivi akigombana na Zari, kama vile familia nzima ya Diamond inamsusia yule mtu au inamsusia yule mzazi mwenzake na msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia Mama Dangote pamoja na Esma pamoja na Ricardo Momo, hii ni familia nzima ya msanii Diamond Platnumz. Lakini inapotokea msanii Diamond basi anakuwa na ugomvi na mzazi mwenzake yoyote yule, iwe Zari, iwe Tanasha au iwe mzazi mwingine tofauti na hao ambao nimewataja, basi ni kama vile familia inanunua ugomvi. Yani Mama Dangote, Esma, Ricardo Momo na wao pia wanaamua kukaa kimya, hawataki mawasiliano na ile familia, hawataki basi kuwajulia hali. Ni hali ambayo wameitengeneza wao kama familia ya msanii Diamond Platnumz, lakini tunaweza kusema sio hali nzuri wala sio situation nzuri ambayo wameweza kuitengeneza. Tunaweza kusema ni situation ambayo basi baadaye huenda ikaja ikawaletea madhara kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwa Zari the Boss Lady wana watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Na Zari ni mwanamke ambaye ana jeuri sana ya pesa, anaweza akapotezea, anaweza kaendelea na maisha mengine, lakini pia anaweza akawabadilisha hata wale watoto majina, akaondoa kabisa jina la msanii Diamond Platnumz na maisha mengine yakaendelea, kwa sababu Diamond kwa sasa hivi ameamua kuwasusa wale watoto. Lakini sio tu Diamond, hata familia ya Diamond akina Mama Dangote, akina Esma, na wao pia wamekaa kimya. Wameona ili sakata linaendelea, lakini wamekaa kimya, wala hawajataka kuchangia jambo la aina yoyote wala kumshauri Diamond aweze kufanya maamuzi ya kibusara au aweze kumuomba msamaha Zari the Boss Lady kwa kauli ambayo aliitoa katika interview yake kule Marekani kwamba kuna watoto ambao anawalea lakini anajua kabisa sio watoto wake. Ni kama vile alimdhalilisha Zari the Boss Lady na Zari akaona hizi ni dharau zimezidi, basi mimi niamue kumpotezea Diamond, kama ameona hao watoto ambao nimempatia sio wa kwake, basi niamue kumpotezea na maisha mengine yaweze kuendelea. Sasa kwa upande mwingine tunaweza tukamzungumzia Mama Dangote. Mama Dangote ni mama ambaye anaweza kumshauri kitu chochote msanii Diamond Platnumz, na Diamond akakifanya, Diamond hata akatekeleza, lakini yeye amekaa kimya. Anaona ili sakata la Zari pamoja na Diamond, lakini ameamua kupotezea maisha mengine yaendelee. Sasa Zari ni kama vile ameamua na yeye kuishi maisha yake, lakini baada tu ya kufanya challenge ya hii ngoma ya Sasampa, ngoma hii mpya ya msanii Diamond Platnumz, ni kama vile matumaini yamerudi upya kwa mashabiki ambao walikuwa wanatamani Zari the Boss Lady pamoja na msanii Diamond Platnumz basi waweze kuwa na ule ukaribu ambao tulishauzoea. Ukiangalia kile kipindi cha nyuma walikuwa wanaenjoy Diamond mara nyingi sana, ruti za South Africa zilikuwa zikauki, lakini pia watoto wake Tiffah na Nillan, ruti za kuja hapa nchini Tanzania kuiona familia ya Diamond zilikuwa hazikauki. Ilikuwa ni furaha sana kuona Diamond pamoja na watoto wake wanakuwa pamoja, wanaenjoy, wanafurahia maisha. Ni jambo la furaha sana. Sasa ukiangalia huu ugomvi unaenda kufika mwisho baada tu ya Zari the Boss Lady kufanya challenge ya ngoma mpya ya msanii Diamond Platnumz. Ngoma hiyo ya Sasampa basi imeleta matumaini makubwa sana na kuonesha wazi kwamba hili penzi au huu upendo kati ya mtu na mzazi mwenzake unaweza ukarudi pamoja. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wanatamani sana Diamond amwache Zuchu awe na Zari the Boss Lady, lakini hilo swala ni kama vile haliwezekani mashabiki, na tunaweza kusema Zuchu tayari ni mke halali wa msanii Diamond Platnumz na Zari ataendelea kubaki kama mzazi mwenzake. Kinachotakiwa hapa ni kufanya suluhu ili mradi watoto waweze kulelewa kwa malezi ya pande zote mbili, baba pamoja na mama. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako. Lakini pia kama wewe ni shabiki kipenzi wa Zari the Boss Lady, lakini pia ni shabiki kipenzi wa msanii Diamond, onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utapitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.